Mmetupilia mbali ujumbe Zablon Singers, mmetupilia mbali ujumbe wa Mungu, mmetupilia mbali kwenye nyimbo zenu, lakini neema ya Mungu bado inawaita mrejee kwenye ujumbe wenyewe. Mmesahau vipi ujumbe wa Mungu? Mnaujua, lakini kila mmeanza kutoa nyimbo sasa hivi, kila mnazozitoa nyimbo zimekuwa ni nyimbo kama za watu hapa wa kidunia.
Tunaona mtumishi mwenzako Pascal Cassian jana ameweza kuongea, kuzungumza neno kwamba Zablon Singers walitoa kafara ya yule mtu ambaye alifariki ambaye ni Marco. Nikaona ukazungumza pale ukasema bwana wewe ni mtu ambaye huwa unazungumza kutafuta kiki mitandaoni. Pascal Cassian alizungumza katika vyombo vya habari, alisimama katika mitandao akazungumza, na tungependa utujibu kupitia pia vyombo vya habari, ilikuwaje kwaje mpaka Pascal kuzungumza kauli kama ile, na ukiwa kama kiongozi wa kundi la Zablon Singers kauli kama ile ulipokeaje?
Mimi naomba niongee kama mtunzi wa hizi nyimbo za Zablon Singers. Labda ndio naweza nikaeleweka zaidi. Ukizungumzia kuhusu Zablon Singers kutoa kafara au ukazungumzia kuhusu sisi kufanya kiki ili tuendelee, naweza nikakupa hesabu ya mafanikio na namna Zablon Singers ilivyokuwa. Nyimbo iliyotutambulisha ni Mkono wa Bwana.
Haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee haya mambo kwa uchache, kwa kadri neema ya Mungu itakavyokuwa ikiniwezesha, kwamba hili sakata lililopo kati ya Zablon Singers na Pascal Cassian. Moja kwa moja nianze kwa kusema jambo hili ya kwamba Pascal Cassian nimemsikiliza kwa umakini sana na vizuri sana, lakini pia Zablon Singers nimewasikiliza kwa umakini sana na vizuri sana. Niongea kwamba Pascal kuongea yale aliyoongea, ijulikane ya kwamba hajakosea. Hajakosea, yani kitu ambacho pengine labda kinaweza kikawatatanisha ama kikawachanganya ni kama hakumtofautisha kwamba Jafet ni yupi na Marco Joseph Bukuru ni yupi, yani kati ya aliyekufa na aliyepo ni upi. Yani nimeona hakutofautisha. Tofauti yake ni kwamba aliyekufa kwenye lile kundi la Zablon Singers ni Marco Joseph Bukuru na aliyepo ni Jafet Zablon. Hapo tu ndo hakutofautisha, lakini nia yake, lengo lake, dhumuni lake halikuwa ni baya. Yani niongea kwamba akuonyae katika Bwana ni ndugu yako. Haijalishi nikakuonya ni yupo wapi, anapatikana wapi, kakuonya kwa staili gani, lakini akuonyae katika Bwana ni ndugu yako, na anayekuacha unapotea, huyo ni adui yako, hata kama mna ukaribu naye kiasi gani, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni rafiki yako, hata kama mmezaliwa naye tumbo moja, anakuacha, akikuacha unapotea. Tambua na ujue kwamba huyo ni adui yako, hata kama mnaabudu naye. Hajakosea, ni kwa sababu kaongea uhalisia, ameongea kiubinadamu, kaongea yaliyepo moyoni mwake, kaongea mambo ambayo hajataka kuwa mnafiki, kwa sababu hajasubiri hili kundi lianguke, libomoke, lisambaratike ndipo aje kuongea. Kaongea kama kaweka tahadhari, kama kaweka taa ya nyekundu ya kwamba ni tahadhari ya kwamba isije ikafikia level mkafikia kule mkaangukia kule, ndipo nikaja kusimama na kuongea. Ningesubiri muanguke, mpotee, Msambaratike, ndipo nije niongee, hapo ningeitwa mnafiki, kwa sababu ingetakiwa niongee ili hali mpo kwenye umoja. Na anayekwambia ukweli, uifahamike ya kwamba anayekwambia ukweli, yani Waswahili wanasema ukweli unauma. Anayekwambia ukweli hata kama utakuuma, huyo jua ndio rafiki wa kweli, kwa sababu hajatamani kuwa mnafiki, hajatamani kuwa mtu ambaye wa sura mbili, wa rangi mbili, kaki nyonga. Ametamani kuambia kwenye kweli akwambie kweli, kwenye ubaya akwambie ubaya. Lakini kwa ndugu yangu Pascal Cassian katika Bwana ni kwamba mambo aliyoongea, mambo aliyochambua, nikaongea mambo ambayo kiubinadamu inatakiwa tuwe hivyo. Hiyo ndiyo alichoongea, ndiyo Injili. Ndiyo Injili. Injili ni uwezo wa Kristo uletao wokovu. Uletao wokovu. Yaani kuleta wokovu sio mpaka huo umeshakufa, mmeanguka ndio niongee, ndio niambie. Hapana. Hapana, alichoongea ni ukweli kabisa ambao inatakiwa tuwe hivyo. Kaweka kama tahadhari ya kwamba hata nyie wenyewe aliyoongea na nyie wenyewe kundi la Zabron Singers mnajua, mmeshajua kwamba kabisa kwamba hebu tuwe makini, tuishi sasa upendo. Yaani mtaishi kwa namna ya kwamba walisema tutaanguka, hebu ngoja tuishi. Walisema tutasambaratika, hebu ngoja sasa tuishi sasa ule upendo wa kweli. Mnavyokuwa mnauishi vile, yale maneno ndio yanasimama, yanakuwa yanasimama sasa kwamba ndio inatakiwa muenende hivi ili msije mkadumbukia huko shimoni. Aliyoongea, nimesikiliza, ameongea mambo ambayo ni ukweli, ni uhalisia na ndio inatakiwa tuwe hivyo. Pascal Cassian kajaribu kwa nafasi yake kutokuwa mnafiki na kuonesha upendo wa kweli. Aliyoyaongea kwenye ile clip ndio upendo wa kweli kabisa. Ndio upendo wa kweli kabisa. Ndio upendo wa kweli kabisa. Najaribu tena kuongea. Aliyojaribu kuongea Pascal Cassian kwenye ile clip ndio upendo wa kweli kabisa. Hainatakiwa tuwe hivyo. Uongee na watu na mtu ili hai wakiwa hai, usubiri mabaya ya wapate ndio uongee. Ongea mapema kabisa. Ongea mazuri ya wasifie, mabaya kemea. Kwa sababu haina maana kwamba tusifiane tu, tusifiane, yani kuongea mambo ambayo ya kusifia afu kukosoa, kukemea, hapana. Hapana, itakiwa na sifa na pongezi, mzikatae. Sio makemeo, maonyo tu ndio msimame kwamba anatuchafua. Hapana, alichojaribu kuongea hajachafua, yani kaongea, kaonesha upendo wa kweli, namna gani anavyowapenda, namna gani anavyo, yani ni kwamba Mungu huwa anatuwazia mema sana. Mungu huwa anatuwazia mema sana na huwa hatamani hata mmojawapo aanguke, apotee ama asambaratike. Ni kwamba tu namna ya kuwafanya muimarike zaidi, namna ya kuwafanya upendo uimarike zaidi ni hatachagua awaambie kwa staili ipi ama awaambie awafanye muende miaka mingi kwa staili ipi. Hapana, anaweza akatumia njia yoyote ama kwa mtu yoyote. Lengo na makusudi na nia ni kwamba msipotee, msianguke na msisambaratike. Hiyo ndicho nilichomuelewa Pascal Cassian. Kaongea mambo ambayo kwanza kaonesha upendo wa kweli, namna anavyowapenda, na ndio maana amesema, ameongea mara kadhaa wa kadhaa kwamba yoyote waombee, liombee hilo kundi, lisije likasambaratika likapoteana kama mengine tunayoyajua yaliyopoteana na kusambaratika. Kaongea kwamba hilo kundi liombewe, naye pia analiombea hilo kundi na anawapenda. Kaonesha kabisa upendo wa kweli dhati kabisa kwamba anawapenda, anawapenda na hatamani msambaratike, mpotee. Ni vile tu unaweza ukamwelewa vibaya namna ya uwasilishaji, namna alivyokuwa akiwasilisha, ukihisi anawachukia. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Mtu anavyokuambia ukweli haina maana ya kwamba anakuchukia, haina maana ya kwamba hakupendi, haina maana ya kwamba anakuwazia mabaya. Hapana, hapana. Mtu anavyokuambia ukweli ni ishara ya kwamba anakupenda, ishara ya kwamba anaonesha ni upendo wa dhati kiasi gani anaowapenda, ishara ya kwamba hapendi hata mmojawapo apotee ama hapendi hilo kundi lithambaratike. Na ndio maana akajaribu kuongea mara kadha wa kadha ya kwamba anawapenda sana, anawapenda sana, anawapenda sana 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 sana, na inasikika ya kwamba ni kama mmeenda kumshtaki. Mtashtaki wangapi? Mtashtaki wangapi? Na ni wengi wamejaribu kuongea hayo. Kuna watu walishajaribu kuwazushia kwamba mmefariki, lakini hatukuona mkienda kuwashtaki. Mngewashtaki na wale, mngewashtaki na wale. Ni vile tu mtu anayejaribu kupenyeza, anayejaribu kuongea, kuonesha upendo wa dhati na wa kweli kabisa kwamba anawapenda, akiwaambia, akiwa anawekea mageti fulani ya kwamba msije mkasambaratika, huyo ndio mnamwataki. Hapana, mtu wa Mungu, hapana, watu wa Mungu, tusifikie huko, tusifikie huko ya kwanza kuanza kukimbizana mahakamani, kukimbizana polisi, kukimbizana. Hapana, watu wa Mungu, tusifikie huko, tusifikie huko, kwa sababu alichoongea, ameongea vitu ambavyo ndio upendo wa kweli kabisa, kumwambia mtu ili hali akiwa hai, akiwa mzima, ili hali akiwa salama kabisa, kumwambia ukweli, kumpongeza anapofanya vizuri, kumkemea anapofanya vibaya, kumpongeza akifanya vema, kumkosoa akifanya vibaya. Na ndio neno la Mungu lilipo hivyo, ndio neno la Mungu lipo hivyo, linataka watu tuenende hivyo, linataka watu tuenende kwa staili hiyo, kwa njia hiyo. Tusio tu ni watu wa kusifiana, kwenye mazuri tu, kusifiana tu, kusifiana tu. Biblia yenyewe hii haijasifia kila mtu, haijasifia kila mtu. Kuna wengine walikemewa mbele ya wote, kuna wengine walikemewa mbele ya walikemewa sirini, kuna wengine huko kwa sirini walikemewa, kuna wengine mbele ya watu walikemewa, lakini pia kuna waliopongezwa pia, walikuwa ni wa mashujaa, walioambatana na mashujaa wengine kadha wa kadha. Lakini huku tunakoenda, tunakoelekea, mtu akikosoa, akikemea tu kidogo, basi huyo mtu anatakiwa. Hapana, wanamwataki. Hapana, tusifikie huko, tusifikie huko tukaanza kukimbizana, kuwekana, kupelekana mahakamani, mahabusu, polisi. Hapana, tusifikie huko. Alichoonesha ndio upendo wa kweli. Nirudie tena kuongea hii statement ya kwamba akuonyaye katika Bwana ni ndugu yako, lakini anayekuacha katika kupotea huyo ni adui yako. Kaa naye chonjo. Anayekuacha katika kupotea ama anakusifia hata unapokosea, kaa naye chonjo. Huyo muda wowote anakusaliti, muda wowote hayupo pamoja na wewe, muda wowote haambatani pamoja na wewe. Alichojaribu kufanya Pascal Cassian ni kuonesha upendo wa kweli wa dhati, namna anavyo Na wala hata hajawatukana. Na wala hata hajawatukana. Nimemsikiliza sana kwenye ile clip yake yenye dakika kama 40 na kitu 50 na kitu hivi, hajatukana yoyote. Kajaribu kuongea kwa namna, kuongea kinagaubaga, kaongea kwa sura ambayo inaonyesha kabisa huyu mtu ili kundi analipenda sana, analipenda, hatamani lije lipotee, lije liangamie, lije lisambaratike. Kafanya kwa nafasi yake, kaonesha upendo wa kweli na wa dhati kabisa. Haya tokea haya mabusu polisi. Watu wa Mungu, ni mambo ambayo yanasikitisha na yanahuzunisha sana ukisikia mambo kama hayo. Tusiwapende tu wanaotusifia, tuwapende pia hata wanaotukosoa, tuwapende pia hata wale wanaotuonesha mbele kuna giza, tuwapende pia hata wanaotuonesha kwamba mbele kuna ukungu, tuwapende pia hata wanaotuonesha mbele kuna kimbunga mbele. Tusiwapende tu, tusiwekeze majeshi makubwa kuwapenda tu wale ambao wanaona ni kama kila kitu tunapatia, kila kitu tunaenda sawa, kila kitu. Hapana, hapana, mtu wa Mungu, hapana. Tusifikie level hizo, tusifikie kiwango hicho cha kila mtu kumuona, kila mtu anayeongea jambo fulani kwamba ni kama mbele kuna giza fulani, huyo anakosea. Mtu ambaye kila kitu nyie ni tawile, kila kitu ni mnapatia, kila kitu niongeleni, huyo ndio tunampenda. Hapana, tusiwe vice versa. Neno la Mungu ni upanga, na Waswahili wanasema ukweli huo unauma na unachoma, unachoma moyo. Ukweli huo una tabia ya kuchoma, ya kuchoma. Na pia nahisi kilichowatishia zaidi ni ile thumbnail ya kwamba sijui kafara sijui nini na nini. Hapana, hebu tusitishwe na ile thumbnail. Hebu tuangalie maneno ya ndani mle mwanzo mpaka mwisho, yanasemaje yale maneno? Yanasemaje? Mbona kaonesha ni upendo wa dhati namna gani anavyowapenda kundi hilo la Zabron Singers. Hatamani mpotee, hatamani hata msambaratike, hatamani hata mmojawapo achomoke. Kaonesha ni namna gani anavyowapenda. Watu wa Mungu, Mwenyezi Mungu awasaidie sana kuielewa haya na kuielewa hayo ambayo Pascal Cassian kayaongea. Neema tu ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi nyote na iwasaidie kuelewa hayo yote.